Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nimefahamu kazi yake nikiwa nje ya siasa. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye anafanya mambo ambayo yanaenda pengine nje ya ule uwepo wake yeye mwenyewe. Maana kuna mwingine kazi nzuri bungeni ndio sisi tunajua, wengine hawajui huko nje, lakini yeye kazi yake ilitoka nje ya ile mipaka yake. Sasa nafahamu watu wengi wamemwelezea, kila mtu alivyomfahamu. Mimi nilimfahamu kama mtu mchapakazi na mtu ambaye kwa kweli alikuwa akidhamiria kufanya jambo, anaingia yani kufanya jambo kwa miguu miwili kwa namna yote ile ambayo yeye ameamua kufanya, na akiamua kumsaidia mtu anamsaidia mtu mpaka afike mahali ambapo anaona kwamba amemsaidia, ameridhika. Sio ameridhika, yani ameridhika yeye kwamba nimemfikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajitoa kwa kweli kwa mambo ya watu wengine. Ni rafiki mwema na kwa kweli alifanya kazi nzuri, lakini katika ngazi ile ya ubinadamu alikuwa ni mtu ambaye akiwa ni rafiki yako anakuwa ni rafiki wa halisi.
Kati ya mengi ambayo ameyafanya, nadhani kitu gani ambacho ni mfano wa kuigwa kutoka kwake, hususan kwa viongozi ambao tunao hivi sasa?
Kwa kweli ni ufuatiliaji. Naweza kusema kama ningekuwa nasema neno moja ningesema ufuatiliaji. Alikuwa ni mtu ambaye akipewa, yani nafasi ambazo aliweza kuzishika alizifanyia kazi kwa nguvu, kwa maana ya ufuatiliaji. Jambo akiagiza anataka lifike mahali ambapo limefanyiwa kazi, na kama kuna jambo limeagizwa na mkuu wake anataka nalo alifanyie kazi mpaka ahakikishe limeisha. Na ufuatiliaji ni jambo zuri sana, sio mtu unaanza unatoa kazi alafu unaanza kusema nilikuja hapa mwaka jana nilipakuta hivi hivi. Yeye ni mtu ambaye hakuwa ni mtu ambaye anasubiria aseme nilikuja mwaka jana nikasema. Kwa hiyo akikupa kazi leo maana yake ataendelea kufuatilia mpaka aone kazi umeikamilisha. Sasa hiyo ni ya kwake mwenyewe akikupa, ama hata yeye akiagizwa na mkubwa wake tulikuwa tunaona. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema kwa neno moja, mfuatiliaji.
Kwenye shughuli za kibunge alikuwaje? Kwenye shughuli za kibunge.
Kwenye shughuli za kibunge mimi binafsi sijafanya naye kazi akiwa mbunge, isipokuwa nimefanya kazi naye akiwa kwenye bunge la katiba. Naweza kusema kwa sura hiyo. Kwa hiyo wakati ule wa bunge la katiba wako watu niseme, kwa sababu mimi pia nilikuwa mgeni kwenye jengo hili la siasa, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaingia bungeni kwa wakati, lakini pia ni mtu ambaye kamati yake alikuwa anahudhuria kila siku. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo naweza kusema ni watu ambao unajifunza. Wapo wabunge labda niseme baadhi wanafanya hivyo. Kuna mwingine baada ya muda atatoka kidogo, amepita hapa amepita pale, lakini huyu ni mbunge alikuwa mtulivu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona bungeni anatulia zake kwenye kiti chake, kutoa busara kwa wawili watatu wanaoenda pale. Kwa kweli ni mtu ambaye mimi naweza kumueleza kwa sura hiyo, lakini kwamba labda michango yake sasa, michango sio kwamba alichangia mimi nikiwepo, lakini hiyo niliyokuwa naifahamu ni hayo maelezo niliyotoa mwanzo. Ulikuwa unaweza kupata picha katika jambo analolizungumza kwamba ameanza nalo mahali linaenda katika ngazi ile ile ya ufuatiliaji.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.